Leo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametoa msimamo wake wa kutaka kugombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amezungumza leo na waandishi wa habari, na hii ni sehemu ya video ambayo Tundu Lissu akiwa anazungumza kusudio lake la yeye kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi. Asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, nashukuru. Asante, asante. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Naomba nirudie tena niliyoyasema. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao.
Sasa watu pia wamekuja na mtazamo tofauti. Mojawapo ni Steve Nyerere ambapo amesema nimekusikiliza mara 100, nasema nimekuelewa. Ni haki yako kikatiba kugombea ili mradi huvunji katiba ya chama chako. Katiba ya chama chako, miko ya chama chako, basi ukijiona unatosha na muda wa kujipima kwa wanachama wenzio kwa maslahi mapana ya umoja wenu. Natamani suni nimuone mgombea mwenza wako naye akijitokeza hadharani. Hongera mwenyekiti. Do, tatizo mzigo ulikuwa unapitia chumbani sebuleni. Wakubwa mnakula upepo wine Hennessy kidogo lazima ubwage. Hayo ni maneno ya Steve Nyerere ambapo amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Tundu Lissu kutoa msimamo wake wa yeye kutaka kugombea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba.